Siku ya leo sio siku ya kawaida. Baada ya siku nyingi za kimya, hofu na maswali yasiyo na majibu, ndege iliyokuwa imetoweka ghafla kutoka kwenye rada hatimaye imepatikana. Lakini walichokikuta ndani yake ndicho kimeacha watu wengi midomo wazi. Ilikuwa safari ya kawaida, hakuna aliyedhani kuna kitu kingetokea. Dakika chache baada ya kupaa, mawasiliano yakakatika, rada zikapoteza ishara, simu zikanyamaza na kimya kizito kikaanza kutawala. Familia zikaanza kuingiwa na hofu kubwa, mitandao ikalipuka, maswali yakaanza kuulizwa, iko wapi? Baada ya juhudi kubwa za utafutaji, hatimaye mabaki yake yalionekana katika eneo lisilotarajiwa. Lakini kilichowashangaza zaidi wachunguzi sio eneo ilipopatikana, ni hali iliyokuwa ndani yake. Hakukuwa na dalili za kawaida walizotarajia kuona. Hakukuwa na ishara za wazi za kile kilichosababisha tukio hilo. Kila kitu kilionekana kana kwamba muda ulisimama ghafla, na hapo ndipo taharuki ilipoanza upya. Je, ilitokea nini kweli? Kulikuwa na tatizo la kiufundi au kuna kitu kingine hakijafichuliwa? Ukweli kamili bado unaendelea kuchunguzwa, lakini jambo moja ni wazi: tukio hili limeacha dunia na maswali mengi kuliko majibu, na kadri siku zinavyozidi kuendelea ndivyo siri nzito zinazidi kuanza kufichuka. Kwa taarifa zaidi, hakikisha umesubscribe sasa hivi, bonyeza like na ukomenti maoni yako. Unadhani ni nini kilichotokea kweli?